Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, unaambiwa Zari pamoja na Wema Isaac Sepetu hapatoshi tena mitandaoni, na ni kufuatia post ambazo kila mmoja ameziweka na kila mmoja amejaribu kuonesha ni kwa namna gani ambavyo anamkingia kifua mwenzake.
Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Wakati Zari anamsema vibaya Diamond Platnumz, unaambiwa Wema Isaac Sepetu imebidi amseme vizuri Diamond Platnumz, na kila mmoja ametumia platform yake mama zaidi ya mtandao mkubwa zaidi ule wa Instagram, ambapo kwa upande wa Zari yeye aliweza kukebehi kila ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekitangaza siku ya juzi, ambapo Diamond alikuwa ametangaza moja kati ya mambo makubwa zaidi ambayo anaenda kuyafanya kwa mwaka 2020, especially kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan. Kwa kutumia akaunti mama zaidi inayomilikiwa na Zari mwenyewe, aliweza kutumia akaunti hiyo kuweza kwenda kwenye akaunti yake mama zaidi ya Insta story na kuamua kuandika ujumbe ambao ulikuwa ni ujumbe kama vile wa kumkebehi, kwa sababu alikuwa anaona kwamba kila ambacho Diamond anakifanya anadhalilisha ama anafanya ambacho sio sahihi, kwa sababu ye mwenyewe tu ameshindwa kutimiza majukumu yake, eti akasaidie watu wapatao 500. Haya mambo ni mambo gani ndugu yangu? So Zari aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: but you don't know what your kids eat or how they sleep. If fees and the medical insurance is paid, you will never please the world when your own are not happy and taken care of. You are selling a lie. Some people have become clones of some of us. Kwa Kiswahili tu nikusomee ili kurahisisha mambo. Alikuwa anamaanisha kwamba lakini ni kwamba wewe haufahamu watoto wako wanakula vipi, lakini pia kama wamelala hata kulala. Lakini kubwa zaidi ni kwamba haufahamu kama gharama zao kama zinafanyiwa kazi, lakini pia mpaka masuala yao ya bima kama yanalipiwa. Hata siku moja hauwezi ukaufurahisha ulimwengu wakati umeshindwa kufurahisha na kulea familia yako. Ebu acha kuiongopea dunia wakati we mwenyewe unafahamu nachokifanya sio sawa. E bwana, huo ni ujumbe ambao Zari the Boss Lady alikuwa ameuandika kwenye akaunti yake mama zaidi ya Insta story, na mara baada ya yeye kuweza kuandika huo, unaambiwa Wema Isaac Sepetu ameusoma kwa umakini sana, na kitendo cha Wema Isaac Sepetu kuweza kuusoma inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo huenda hajaridhishwa na kila ambacho alikuwa amekiandika Zari. Basi Wema naye akaamua kujibu mapigo kwa kuposti picha mbili za Diamond kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona kwenye hii video. Lakini mara baada ya kuweza kuposti hizo picha, Wema naye akawa ameandika ujumbe ambao unasomeka kwa namna ifuatayo. Wanasema unapotoa na Allah pia anakuongezea pale ambapo unakuwa umepungukiwa. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, basi aende akakuongezee maradufu. Kutoa kweli ni moyo na sio utajiri. Maana kama ingekuwa ni utajiri, basi nina imani wangefanya madangote wengi ama madoni wengi sana hapa mjini. But why you? I have always known you to be a sweaty and a caring person from day one. I mean, I have been knowing you to be a sweet and a caring person from day one. Kukumbuka ulipotoka ni moja kati ya sifa ulizonazo, na kwenye nyimbo pia ulishawahi kutuambia kuwa na bata unakulaga wewe na rafiki zako na kucheza rege na maskini wenzako. Hiki unachoenda kufanya ni zaidi ya bata na rege, yani mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Unastahili dua za heri na baraka nyingi, na nina uhakika tayari unazo na unaenda kuzipata nyingi zaidi na zaidi, 'cause you deserve it. Nimejifikiria sana kuposti hii kitu, ila kila nikiwaza nisiposti nafsi inanifurukuta. Awe mababy, posti bwana. Ndiyo nikasema jamani.
Nini kujikarafisha kanafsi kangu? Ah, sinikaposti bwana. God bless you Nasibu at Diamond Platnumz, at Diamond Platnumz. Akamwekea ka emoji ka kuchekelea na kisha akaendelea akasema, sijui nizime comments. Ah bwana, sizimi, you are a true definition of an icon. Imani yangu ni kwamba mwana HAS_BILLION umesikia kila ambacho Wema amekiongea, lakini pia kila ambacho Zari alikuwa amekiongea. Sasa hii inatupa picha gani kwenye ulimwengu wa mahusiano baina ya hawa watu wawili? Kwa sababu kuna tetesi ambazo zinasema kwamba sasa hivi Wema pamoja na Diamond Platnumz yamerudi kama zamani vile, wakati Zari akihangaika kule South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamchafua Diamond, Wema tunaona ameanza kumpamba kwa kile ambacho Diamond ameanza kukifanya. Sasa ningetamani kusikia kile ambacho wewe unakielewa juu ya hili, lakini pia ni nini ambacho wewe unakitoa kama maoni. Then HAS_BILLION nitahakikisha pia hakuna story nyingine ambayo inakupita town. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.